Sina jawabu. Rasulullah ankutuma wewe uje unifundishe mimi kumswalia Rasulullah. Kuja kwake hapa duniani amepitia njia mbili za kupitia mkojo. Kwa kila mwenye kibri, kila mwenye kujigamba, kila mwenye kujiona, ni maradhi mabaya. Ndugu zangu katika imani, moja katika majina matukufu ya Allah, majina mazuri ya Allah ni Almutakabbir, mwenye kiburi, mkubwa, mtukufu sana. Almutakabbir huwa alazim wa huwa almuttasif bilkibriya, yeye ni mtukufu Allah jalla jalaluhu, yeye ni mwenye kusifika peke yake kwa kiburi. Twatoka haraka kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu azza wa jal. Tuko katika hadithun qudsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuwa Allah jalla jalaluhu al-aziz al-mutaal asema, al-kibriyau ridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi nnari. Allah asema al-kibriyau ridai, kiburi ukubwa ni joho langu. Alkibriyau ridai, Allah jalla jalalu ndio anasema kiburi ni joho langu. Walazamatu izari, na utukufu ni kanzu yangu. Alkibriyau ridai, kiburi ukubwa ni joho langu. Walazamatu izari, na utukufu ni kanzu yangu. Faman nazaani wahidan minhuma kadhaftuhu fi nnari, yule ashindanaye na mimi katika kimoja katika hayo, kadhaftuhu fi nnari, nitamtumbukiza kwenye moto. Kadhaftuhu fi nnari, nitamvurumisha kwenye moto. Wa fi riwayatin faman nazaani wahidan minhuma alqaituhu fi nnari, anayejaribu kushindana na mimi katika hayo akajidai yeye ana kiburi, alqaituhu fi nnari, nitamtia motoni. Tuko na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema an nabii sallallahu alayhi wasallam asema, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Sikiza maneno mazito haya. Mtume asema hatoingia peponi man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia janna ambaye moyoni mwake mna kiburi, uzito wa chembe, uzito wa mdudu tungu. La yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Maneno mazito haya alipoyasema, qala rajul, mmoja katika watu waliokuwa pale aliyemsikia Rasulullah akisema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra, uzani wa chembe wa kibri. Akasema huyo bwana, qala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Akasema mtu hupenda nguo yake iwe nzuri, viatu vyake viwe vizuri, itakuwaje sasa? Mtume akajibu akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, hakika Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Sasa sikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kukataa haki na kudharau watu. Alkibru almaradu liblisi, kiburi ni maradhi yanayoambukizwa na Iblis. Katika maasi ya madhambi ya kwanza mbinguni ilikuwa ni kibri, hasad na kibri. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Amri inatoka kwa Allah, asujudiwe Adam, sio ibada, ni amri. Msujudieni Adam ni heshima. Fasajada almalaika, malaika wote walimsujudia, illa Iblis, ila Iblis aba, alikataa, wastakbara, akafanya kiburi. Alkibru almaradu liblisi, ni maradhi ya Iblis. Alkibru bataru lhaq wa ghamtu nnas, kukataa haki na kudharau watu. Almutakabbir, Allah jalla jalaluhu alimun bidhati sudur, yaliyofichamana katika nyoyo, katika vifua. Asema wala tusair khaddaka linnas, na wala usigeuzie watu shavu lako kwa maringo. Wala tusair khaddaka linnas, usiwageuzie watu hii shingo shavu lako kwa kiburi. Wamuona fulani wamdharau, wageuza uso. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi, katika nchi kwa maringo na takaburi. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Wala tusad'ir khaddaka linnas, wala usiwatazame watu kwa upande mmoja wa uso. Na kuomba uniazime masikio kwa hili neno la sa'ar. Wala tusa'ir, usiwatazame watu kwa upande mmoja wa uso. Kuna maradhi yanaitwa torticollis kwa kizungu. Maradhi haya Kiarabu yanaitwa as-sa'ar, yanaambukiza ngamia. Maradhi haya yanapomshika huyu ngamia, shingo yake hugeuka, inaathiri mishipa na hii misuli kiasi ambacho huwa kile kichwa chake huyu ngamia kimegeuka pande moja, hakiwezi tena kurudi. Ni maradhi yanayosibu ngamia, sa'ar. Sasa ndio hapa Allah asema wala tusa'ir khaddaka linnasi, wala usiwatazame watu kwa upande mmoja wa uso. Wamuona iwaja anani huyu, wamdharau. Wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika nchi, katika ardhi kwa maringo, kwa kujiona una majivuno wewe. Fakhran bin ni'am, ana fakhari ya zile neema. Nasiyan almun'im, anasahau aliyempa hizo neema Allah. Narudia, fakhran bin ni'am, anajifakhir kwa zile neema. Nasiyan almun'im, anasahau Allah jalla jalalu ndio aliyempa zile neema. Mu'jaban binafsihi, anajinaki na kujigamba na nafsi yake. Hapa tunakatazwa kabisa kufanya kibri, kujiona na kujigamba. Sasa sikia Allah asemaje. Allah asema Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, kwa kila mwenye kibri, kila mwenye kujigamba, kila mwenye kujiona ni maradhi mabaya, kiasi ambacho mwenye kibri waweza kumfanyia mtu kibri akawa asijue kuwa nafanyiwa kibri, lakini wewe ukawa umeingia kwenye madhambi. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha, anadharau wenziwe. Almukhtal, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtal. Almutakabbir bilfi'l, kuna watu wana kibri kwa fi'li na kuna watu wana kibri kwa kauli na fi'li na vitendo. Almukhtal almutakabbir bilfi'li ni yule ambaye ana kibri kwa fi'li. Alfakhur almutakabbir bilqawli walfi'l. Kuna watu kwa yote mawili. Kibri ndugu yangu, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Katika aya nyingine Allah anasema inna Allaha la yuhibbu almustakbirin, hakika Allah, hakika yeye Allah hawapendi wanaojivuna. Kwa hakika yeye hawapendi wanaotakabari. Inna Allaha la yuhibbu almustakbirin, hawapendi wanaotakabari. Utakapokuwa ndugu yangu una kibri, na Mtume asema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala habba min kibr, hatoingia peponi ambaye ana uzani wa chembe ndogo. Dharra, maulama wamezama kuieleza dharra. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwanza iliyoambiwa ni mfano wa mdudu tungu, mwishowe sasa wasema dharra, it's an atom cannot be seen by the naked eyes. Kitu kidogo unamfanyia kiumbe kibri. Mwenyezi Mungu asema innahu la yuhibbu almustakbirin, hawapendi Allah wanaotakabari. Halafu wasema sasa, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Allah asema alaysa fi jahannam mathwan lilmutakabbirin, kwa kila mwenye kibri asikie. Allah yuasema katika suratu Zumar, je, si katika jahannam ni makazi, mahali mahsusi kwa wanaotakabbar? Kuna mahali mahsus ambapo wanaingia watu ambao wamefanya kibri. Ni pahali gani hapo mahsus? Alhabib, kwa mutakabbirin kuna jela, gereza mahsus ya wao tu basi, yaitwa Bulas, jela katika jahannam. Huku ukimswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yuhsharu almutakabbiruna yawma alqiyama amthala aldharri fi suwari rijali yakhshahum aldhull min kulli makan. Mutakabbirin, wenye kiburi, watakusanywa siku ya Kiyama kwenye uwanja wa mahshar wakiwa mfano wa chembe ndogo mno, mfano wa sisimizi, katika sura ya watu, katika umbo la mwanamume.
Yaghshahum dhul min kulli makanin, watafunikwa na udhalili kutoka kila mahali. Udhalili wa ajabu siku hiyo unawafunika. Fayusaquna ila sijnin fi jahannam yusamma Bulas, halafu wataburutwa na kupelekwa kwenye jela, gereza iliyoko katika ndani ya jahannam ambayo yaitwa Bulas. Wanaburutwa Alhabib, wanapelekwa kwenye hiyo sijin, jela inayoitwa Bulas. Ta'luhum narul anyar yusqawna min usarati ahli an-nar tinati al-khabal. Watafunikwa, sikiza vizuri ndugu yangu, watafunikwa na moto wa mioto. Moto wa mioto utawafunika hawa mutakabirin, na watanyeshwa lile joto, moto. Mtu ana kiu atanyeshwa nini? Watanyeshwa usaha wa watu wa motoni, watanyeshwa usaha, taka na uchafu za mwili za watu wa motoni, ambazo ndio hizo zaitwaje? Tinatul khabal. Akhi alkarim, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuhadharisha na kibri. Wala tusair khaddaka linnas, wala usigeuzie watu ndugu yangu shavu lako kwa maringo. Mtu pengine kibri anajiona na mali, mwingine ana kibri kwa sababu ya kabila, mwingine ana kibri kwa sababu ya elimu. La ilaha illa Allah. Ikiwa kibri chako kwa sababu Allah amekuruzuku gari mpya, gari nzuri, kumbuka gari la mwisho utakalolipanda ni jeneza. Ikiwa wajigamba kwa ajili ya nyumba, umejenga nyumba ya fahari, kumbuka nyumba ya mwisho utakayeingia ndugu yangu ni kaburi. Alhabibu, acha kibri. Nafikiri niliwahi kukieleza kisa kifuatacho. Kuna sheikh aitwa Dr. Ratib Nabulsi. Ukigoogle kwenye ukaandika nabulsi.com, nabulsi.com, Sheikh Ratib Nabulsi yuko Syria. Asema kuna bwana Dimishq alijenga nyumba ya fahari, alileta architects kutoka Morocco na Turkia, muhandisin mimariyin, ikajengwa jumba la fahari hilo, furniture zikaletwa. Akaambiwa kesho utaingia kwenye nyumba. Sikiza vizuri Alhabib. Asubuhi watu wakiamka waambiwa yule tajiri fulani mwenye hili jumba amfariki, ankufa, ana mtoto. Akaoshwa, akakafiniwa, wakaenda wakamswalia. Walipokuwa watoka sasa msikitini, kukaanza kunyesha. Watu ikawa wanakimbilia makaburini, pale ambapo kaburi lake liko huyu ambalo atazikwa, kando kule kuna sehemu watu watupataka kando, lakini iko juu. Sasa kwa sababu ya ile mvua ikawa ule mtiririziko wenda waingia kwenye hili kaburi. Sasa mvua yanyesha, watu wakija, sasa tumzike tusimzike? Mtoto wake asema mzikeni bwana. Upo ndugu yangu. Mtume asema au waladin salihin yad'u lahu. Mtoto asema mtieni. Wacha kibri ndugu yangu, wacha kibri kabisa. Alakh, Pengine una mavazi kama tulivyosema, kibri kwa ajili ya mavazi, nguo ya mwisho utakaivaa ni kafani. Wengine mali, ukabila, cheo, ana cheo. West African country, kuna nchi Afrika ya Magharibi. Sikiza vizuri Alhabib, kulikuwa na rais aitwa Major Sergeant Doe. Alitakabbar, lakini yeye alipopendua akamuua yule rais. Sasa yeye akawa ndio rais. Watamuru al-ayamu wal-a'wam, kunapita siku na miaka, akapenduliwa. Rudi ndugu yangu, Google his name. Ile siku aliyopenduliwa amewekwa barabarani uchi kama siku aliyozaliwa na mamake. President wa nchi amfungwa mikono, aanza kukatwa, katwa mashikio, katwa pua, yuadhalilika, yualie mpaka akafa. Al-akh, tumesema katika sifa ya Allah ni almutakabbir. Mwenyezi Mungu asema, tulisema alkibriyau ridai wala azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi nnari. Ukijaribu kushindana na Allah kwa kibri, ndugu yangu, utaangamia. Huyu mwanadamu ambaye mimi na wewe, utakapojiona wakati wowote pengine imekujia kama naghza ya ukiburi kwa yoyote, hata huyu pia hukusema haraka, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haraka ndugu yangu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tumesema inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Pahala ambapo watawekwa mutakabirin kwaitwa Bulas. Ya ibna Adam la tatakabbar. Ikiwa baadhi ya maneno yamekupita, anza sasa kuyasikiza yafuatayo. La tatakabbar. Mmoja katika waja wema asema ajaban libni adam yatakabbar, namwonea ajabu mno huyu mwanadamu ambaye afanya kiburi. Waqad kharaja min majra albauli marratain, kuja kwake hapa duniani amepitia njia mbili za kupitia mkojo. Njia ya kwanza ilipitia njia ya mkojo ambao ni manii ya babake. Kuzaliwa kwake amepitia katika njia inayopita mkojo wa mamake. Ajaban libni adama yatakabbar waqad kharaja min majra albauli marratain. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardaha asema ajibtu libni adama yatakabbar, namwonea ajabu mno huyu mwanadamu yatufanya kibri. Wa awwaluhu nutfa, mwanzo wake ni tone la manii. Wa akhiruhu jifa, mwisho wake ni maiti, mzoga. Asema ajibtu libni adama yatakabbar wa awwaluhu nutfa, namwonea ajabu mno huyu mwanadamu ambaye afanya kiburi, na mwanzo wake ni tone la manii. Wa akhiruhu jifa, na mwisho wake ni mfu, ni maiti, ni mzoga. La tatakabbar akhi alkarim, la tatakabbar, kun man takun, kuwa utakaye kuwa. Falyawma tamshi wa ghadan madfun. E mwanadamu, wacha kibri, leo watembea wewe, wa ghadan madfun, kesho utazikwa ndugu yangu. Kun man takun, kuwa utakaye kuwa. Falyawma tamshi, leo watembea, wa ghadan madfun. Tawadha inda almashi ala alardi, Unapokuwa watembea kwenye ardhi, ndugu yangu, kuwa na unyenyekevu na heshima. Fayujadu qaumun a'la minka tahtaha. Sikiza tafsiri ya maneno yanayofuata na kuomba usiniazime masikio, niazime moyo. Alhabib, tawadha inda almashi ala alardi, kuwa mnyenyekevu na heshima unapotembea juu ya ardhi. Fayujadu qaumun, kwani kuna watu wengi, a'la minka, walio watukufu, waliokuwa pengine na mali kukushinda wewe. Tahtaha, sasa wako makaburini, kwani kuna watu wengi chini ya ardhi makaburini walio bora na waliokuwa na madaraka kuliko wewe. Fayujadu qaumun a'la minka tahtaha, kuna qaum Riyadh Saudia, kuna makbara yaitwa Makbaratul Aud. Walioko Riyadh waijua, ni kama ukisema Kikoani. Wallahi ukenda huwezi kujua hili ni kaburi la mfalme na hili ni kaburi la nani. Kulluhum sawasia, wote, mpaka ulize kaburi la mfalme Fahad, njoo wapelekwa tu hili hapa. Ukiangalia mtu aliyekuwa ni mfalme, akhi alkarim, la tatakabbar, la tatakabbar, ashababu yadhhab. Ikiwa wafanya kibri pengine kwa sababu ya ujana, ujana utaondoka. Walhayatu la tadum, huu uhai, haya maisha haudumu. Walghina la yastaqir, utajiri na mali si yenye kudumu na kuendelea, hazina uthabiti. Wasihatu la tastamir, siha haidumu ndugu yangu. Fala yaghtar abdun bisihhatihi au ghinah, huyu mja asighurike pengine na siha yake au na mali yake au na ujana wake au na nguvu zake au pengine yuko katika faragha. Fa innahu la yabqa lahu shay'un min dhalik, hakuna lolote litakalobakia katika hayo. Akhi alkarim, kwa kumalizia, ikumbuke sana dua inayofuata. Wa min du'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, huku ukimsalia Rasulullah katika dua alizokuwa akizileta sana Mtume akiziomba, fi sujudihi wa ruku'ihi, anapokuwa katika sujud na anapokuwa katika rukuu, asema subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Ametakasika mwenye utawala na ufalme na ukubwa, kibriya na utukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa Allah alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Daima tunakumbushana ndugu zanguni katika iman, kuanzia yaumul khamis maghrib mpaka yaumul jumaa maghrib ni masaa 24 ya kukathirisha kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema aula nnasu bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salah, wale watu ambao watakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni wale ambao wanakathirisha kumsalia Rasulullah. Kwa kumalizia, Masri katika mashekhe wakubwa kuna mmoja aitwa Muhammad Hassan. Yuko msikitini siku hiyo, mara kukaja mama mtu mzima yualia, kuna nini? Wanafuata watu wakasema, nataka kumuona shekh.
Ustadh Muhammad Hassan hafidhahullah alipomwangalia amwone yule mama yualia, akapeleka mikono mifukoni kuhakikisha kuwa nina pesa, ajua huyu mama ni muhtaji. Akamwendea akamwambia, malaki ya umma, una nini mama? Akamwambia, liya thalathatu layalin la ara rasulullah, liya thalathatu layalin la ara rasulullah, na siku tatu simuoti mtume, simuoni. Na mtume asema, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi katika usingizi ameniona kweli, kwani shetani hajifananishi na Mtume Muhammad. Ustadh Muhammad Hassan asema nilishtuka, asema nini huyu, nitamjibu nini mimi? Asema nkatafuta sababu, nikamwambia hal tusallina ala rasulullah, mama wamsalia Rasulullah? Akamwambia si kama nyinyi mashekhe, makanzu, vilemba, majoho, ndevu, si kama nyinyi. Akamwambia basi niambie wamsalia mara ngapi? Akamwambia mimi kwa siku namswalia Rasulullah mara 10,000. Yule sheikh asema mwili wangu mzima ulisisimka. Akamwambia mama, sina jawabu, Rasulullah ankutuma wewe uje unifundishe mimi kumswalia Rasulullah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.